Roho ya nuksi. Fire in the name. Fire in the name. Fire. Fire in the name. Out. Out. Achia maisha yake. Fire in the name. Fire. Achia riziki. Achia maisha yake. Achia na ajira. Achia maisha yake. Fire. Fire. Fire in the name. Fire. Fire in the name. Achia. Fire. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Fire. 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 Wewe ni nani? Kwa nini unamtesa? Fire. Matatu uliochora hayo mwilini mzima, hayo matatu nayachoma. Nayachoma matatu hayo. Nachoma matatu haya, nachoma. Nachoma. Roho ya nuksi. Fire. Fire. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Fire. Fire. Roho ya kukataliwa, roho ya kuharibikiwa kazi, roho ya kuharibu kazi. Simama, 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 simama. Fire in the name. Fire. Take Lord. Fire. Nagusa hayo matatu. Nagusa hayo matatu nayafuta. Shika hiyo. Nafuta hayo matatu. Nachoma. Nachoma hayo matatu. Nachoma. Hili jini linalokuharibia maisha hili. Hili jini linaloharibu riziki. Hili jini kwa jina la Yesu. Fire! Moto kila sehemu. Takasika kwenye mwili palipo na tatu na jaribu. Na haribu tatu hilo. Hebu mwende mbele. Anakwambia kanisa limesikia, sitaki hata mimi lakini mimi bwana. Fire! Achia maisha yake. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Chochote kile kinachoharibu maisha yake mazuri. Nimesema hajanzaifa. Fire! Ili jini hili. Ili jini hili. Ili jini hili. Unaliona no? No. Furu picture please. Furu. Unaona watu waongea? Ukisema dada kama huyu amechora matatu kwenye matumbo na nini? Alafu yeye anakwambia na mikosi, sio mikosi. Mengine ni hayo madude. Ni mke wa mtu lakini ana matatu na nini ndio hayo. Sasa ndio unakuta maisha yake kwamba alikuwa na gari, alikuwa na nini yote kuishi. Kwa nini mnavuka maisha yake? Kwa nini? Fire! Kuanzia leo nafuta hiyo kitu kwa damu ya Yesu. Mwanangu, takasika. Kuanzia leo maisha yako yangae, nyota yako ingae, kila ulicho nacho mwilini ambacho cha shetani na kifutilia mbali. Bye bye in Jesus name. Be free. Free in Jesus name. Asante Yesu. Nafungua, fungua mlichomweka ulichokula kwenye chakula, out kwenye tumbo. Fire! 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 Kwenye tumbo, kwenye kizazi, kwenye mwili, takasika. Fire in the name. Fire! Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Moto kila sehemu, kwenye mikono, kwenye viganja, kwenye mikono, kwenye viganja, kwenye kiuno, popote ulipokaa, kwenye miguu, kwenye viatu, fire! Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Out! Mwanangu, ulipofungwa kichakani, porini, kwenye nyumba ya mtu, Unafanya kazi anakula mshahara. Na asema achia riziki yako kuanzia leo. Fire! Asante Yesu. Asante Yesu. Toka ulipo, rudi na vyeti vyako, rudi na shule yako kwa jina la Yesu. Come out in the name. Asante Roho Mtakatifu. You are. Asante Yesu. In Jesus name. Asante Yesu. Simama. Niangalie. Subiri uone maajabu hapo. Subiri muone. Dada. Angalia. Please. Cheza naye. Dada, hebu viatu vyako sasa samahani nimekuja viatu. Vaa viatu. Vaa viatu vyako vizuri. Kwani imetokea nini? Ha? Imetokea nini? Epi, imetokea nini?
Kuhusu nini?
Kwani ulikuwa umekaa huku ndio kiti chako kipo? Wewe ulikuwa umekaa wapi? Kumbuka ulikuwa umekaa wapi? Sasa hebu naulize, mtu msomi mnachoambia soma, tuache mambo ya kuchezeana akili. Msomi anaweza kutaka kuwa na kazi pakumbuke. Sasa ndio huyo alikuwa analalamika, anamwambia kitu gani? Yeye hajui alipo. Kwa hiyo hapa siku picha kama hiyo. Sasa hapa akili ndio inaanza kurudi. Ufahamu unaanza kurudi. Kwa hiyo kama kuna watu wa kumsaidia, wewe angalia mahangaiko hapo. Yaani hajaelewa. Hajaelewa. Kwa sababu ni mtu ambaye haya alikuwa anacheka, anakwambia lakini japokuwa mambo ni magumu anakwambia mimi. Kuna shida sasa? Kwani ulikuwa umekaa wapi wewe?
Pale katikati.
Katikati. Sasa mbona umesimama huko na nini? Tumekufukuza? Tumekufukuza wapi? Dada yangu, hebu nieleze. Wamekufukuza, nani amekufukuza sasa? Utoke kule.
Mimi hata sijui.
Na? Unaona maskini ya Mungu. Makofi watu wa Mungu. Kwani mbona unalia yapi? Dunia hii ni historia. Dunia ni nini? Waliomhubiri miaka kama mitatu minne akakataa, walikopo. Amesali Jumatano akasema mimi nilikuwa siamini kama ni hivi. Kumbe Mungu yupo. Sasa hapo ina maana ufahamu unaanza kurudi. Alipokuwa anamsema mtume, alikuwa hivi hivi na hivi, anajua maisha alikuwa anaishi na nini. Ni family friend na huyu. Na huyu alikuwa hajamjua ni nani, muda wote amemwacha. Sasa shemeji yako ndio huyo. Na hiyo mfano akamwambia Mungu akitaka kuona kitu anajua. Alipoona shemeji yake ameamka kutembea, alikuwa kiti, alikuwa anamjua mzee sasa. Wewe unakuwa unasali popote? Au ni ndani tu? Yeye ni ndani, anachukua michanga anatuma. Lakini aliposikia mzee ametembea, aliyekuwa ameshindikana India miaka yote na nini? Akasema bila mimi niende. Hebu tembea, njoo, njoo mwanangu, njoo. Makofi watu wa Mungu. Simama mpaka hapa. Unasikiaje mwili wako sasa hizi?
Nasikia vizuri tu.
Tofauti unasikia nini sasa hivi? Hebu niangalie. Tembea mpaka pale alafu rudi. Makofi watu wa Mungu. Rudi. Simama hapa. Unasikiaje mwili wako na akili yako sasa hizi unajisikia nini?
Nasikia vizuri tu.
Unajisikia kama umetoka sehemu, umeenda sehemu, ni kama umefunga, yaani kama ulikuwa kama hivi hivi. Sasa kuna kitu kama kimetoka.
Ndio.
Kama wewe ndio sasa ndio ipi hiyo ya zamani. Unajua kama amani fulani alafu kama sio wewe ndio kinachomuuliza.
Ndio.
Unasikia nini zaidi?
Yaani kwa sikia kama mwili mzito mzito hivi, kama
Ujielewi. Sasa unasikia tofauti.
Ndio.
Makofi watu wa Mungu. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Nenda ukae mama yangu. Shangilie Mungu. Ulikuwa unasikia maumivu kwa tumbo na hata ukienda kukojoa wakati mwingine unaweza kukojoa lakini ukasikia kama nakuwa chumbani na mimi nakuangalia. Sasa Mungu ameyatoa. Binya watafute. Binya sana tena. Unasikia? Yesu ameyabeba. Haleluya.